Sema nanyi kaumu, maneno haya ya dini ameyasema Muadhamu tena yenye thamani, tena yenye thamani. Ayo nasema nasema nanyi kaumu, maneno haya ya dini ameyasema Muadhamu tena yenye thamani, tena yenye thamani. Amani kwetu muhimu ni kitu chenye thamani. Ameyasema Jalali, Jalali kule vitabuni. Ameyasema Jalali, Jalali kule vitabuni. Amani kwetu muhimu ni kitu chenye thamani. Ameyasema Jalali, Jalali kule vitabuni. Ameyasema Jalali, Jalali kule vitabuni. Imeandikwa vitabuni amani, kuilinda ni muhimu amani. Imeandikwa vitabuni amani, kuilinda ni muhimu amani. Imeandikwa Nchini imesema nini? Tuitunzeni amani hapa nchini jamaa, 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 imesema nini?
Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, mzee wangu Shehe Shaban Lewa, waheshimiwa mashehe wote mliokuwepo hapa, Viongozi wote wa dini, waumini wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Enoch Zadok Koola, msishangae Enoch hapo, natokea kata ya Mwika Kusini, lakini ndugu zenu Kahe walinibariki na jina la Abubakar, Sheikh Abubakar, na nimekuja kama Sheikh Abubakar na nimevaa vyema kabisa, au sio? Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia wote afya njema na uzima kufika hapa leo kwenye shughuli hii, sherehe hii muhimu sana. Lakini pili, niwashukuru nyie kupitia shehe wetu Suleiman, tumekuwa tukiwasiliana mara kwa mara. Nimekuwa msaada mkubwa sana kwangu kwa kuniombea dua kipindi kulikuwa na mashindano ya kuhifadhi Qur'an. Tukashirikiana kwa karibu sana kipindi kile kuweza kuwezesha lile zoezi. Nikawa nimemtuma ndugu yangu baada ya kuwa na ratiba ilikuwa imebanana, lakini pia na shehe pia wa mkoa alikuwepo hapa. Lakini tumeendelea kushirikiana sana msikiti huu. Mkisikia jina la Koola, basi leo nimewasili. Naomba niwashukuru sana kwa sababu kipindi kile kabla sijakuwa mgombea rasmi wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, nilikuwa mtiania, na dua zenu na amin Mwenyezi Mungu amesikia. Leo hii nasimama mbele yenu kama mgombea rasmi wa Chama cha Mapinduzi. Nashukuru sana. Lakini tatu, naomba niwapongeze sana kwa sherehe hii ambayo mmeifanya hapa leo, kwa hizi siku ambazo zimezungumzwa, lakini pia kwa wimbo huu wa mwisho uliokuja nikaingia kwa swala hii ambayo shehe pia alikuwa anaizungumza, swala letu la amani kwenye nchi yetu. Ndugu zangu, tuna nchi moja tu. Sisi wote hapa naamini ni Watanzania, hatuna pa kwenda. Lazima tuendelee kuombea amani na utulivu kwenye nchi yetu. Lazima tuendelee kudumisha hiyo amani, na viongozi wa dini mna kazi kubwa sana ya kusaidia kuwaelimisha waumini wetu umuhimu wa kutulia na kuacha viongozi wetu kule na kuombea viongozi. Tuna kiongozi imara sana, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anafanya kazi kubwa sana ndugu zangu. Naomba tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais na viongozi wote wa serikali yake na wasaidizi wake, basi waendelee kutuongoza vizuri, nchi yetu ibaki kuwa na amani. Lakini kingine, shehe, tunajua sasa hivi hususan jimbo letu la Vunjo kumekuwa na mporomoko wa maadili ya vijana. Ni muhimu sana tuendelee kuhimiza, na nimefurahi sana kuona vijana wengi leo hii wamehudhuria hapa. Vijana wenzangu, mimi ni kijana, na wasihi sana tumshike Mungu sana kwenye kila jambo, tumtangulize Mungu sana. Kila kitu tunataka kufanya, tukikifikiria tujiulize, kinasaidia, kina heri au kitatupeleka kwenye shari? Naombea sana Mungu wote awabariki. Leo hii ilikuwa tukuwasalimia na tutaendelea sisi kwenye michakato yetu. Lakini mwisho kabisa, shehe, mimi kama mgombea nazindua rasmi kampeni yangu Jumamosi tarehe 13 Septemba. Tutakuwa na mgeni mkubwa, mgombea wa makamu wa rais, na kama itawapendeza, ningependa sana walioimba huu wimbo wawepo pale kwenye uzinduzi. Viongozi wengi waliokuwepo pale, kutakuwa na umati mkubwa sana, na tungetamani sana kuwa nao ile siku ili waendelee kudumisha na kuzungumza swala la amani. Ndugu zangu, tunajua kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi. Oktoba 29 tunaenda kufanya wajibu wetu wa kikatiba kwa wale ambao mmeshafika umri, kwamba ni lazima kila baada ya miaka 5 ni lazima tuende tukapige. Na wasii wote ambao tayari mna vichanjio, basi leo Oktoba 29 ni sikukuu ndugu zangu, so hatuna sababu yoyote ya kushindwa kufanya ile jambo. Baada ya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana.
Lakini yuko hapa mtiania, yuko mtiania mwenye eneo lake, na haya tunakutana nayo mara nyingi sana. Amesema leo asiitwe kabisa jina lake ambalo tumezoea kumuita Mheshimiwa Kola, ila tumuite Abubakari. Na si mtu wa kwanza, imesikika hii hata mwaka jana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila wakati anakuja kwenye mazazi ya mtume kama haya, alimwambia Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania, mimi wakati niko njiani nakuja kwenye maulidi naomba niitwe Abubakari. Sasa sijajua Mheshimiwa Kola ameona nini, amegundua nini mpaka akaamua leo asiitwe Kola aitwe Abubakari. Mheshimiwa mtiania, dua hapa zimefanyika za pamoja na jinsi ulivyo leo mashallah. Labda kwa nini mnapenda kulitumia jina hili?
Kwanza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hili jina nilipewa msikiti wa Kahe, wao ndo walinipa hilo jina, sijalikataa, nilipokea.
Kulikataa? Furaha ikoje leo ulipokuja kukuta mkusanyiko kama hivyo, alafu wametulia wanasikiza kile ambacho viongozi wanawaambia?
Kwa kweli imekuwa ni jambo la heri kabisa, na nimeshukuru sana jambo ambalo limezungumza na shehe wetu wa mkoa, ambalo ametuambia na ametuasi sana mambo mawili, uaminifu na ukweli. Na hilo ndio jambo ambalo natoka nalo leo hii na kuweza kuwaambia wote wanaotusikiliza leo kwamba tudumishe amani, tuna nchi hii moja tu ndugu zangu. Asante sana.
Kaswida imeimbwa pale ama imesomwa pale wakisisitiza amani na wakiwataja viongozi wetu wa juu, na mpaka madiwani wametajwa, wabunge watarajiwa wametajwa. Kuna muda fulani nilikuangalie kama chozi lilikuwa na kulengalenga kwa kaswida ile, na ulishindwa kuvumilia, ukasema unawaomba waje kwenye uzinduzi wako rasmi Jumamosi ijayo. Hili likoje upande wako?
Kwa kifupi, tuna nchi hii moja na ni muhimu sana kuanza kuombea viongozi wetu. Kwa kweli wana kazi ngumu sana ya kutongoza serikali yetu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan, na ni muhimu sana tuendelee kuombea nchi yetu amani na kuombea wao pia wawe na afya njema. Na mimi kweli nilivutiwa sana, ndio maana nimewaalika na nashukuru wamenikubalia pia kwamba kuna uzinduzi wetu tarehe 13 tutakuwa uwanja wa polisi pale Himo, basi tutakuwa nao ili waendelee kuzungumzia swala la amani. Kila mtu azungumzie swala la amani, na kama shehe alivyosema mkoa hapa, mambo mawili ya kutoka nalo leo hii, ukweli na uaminifu. Asante sana.
Kwa kumalizia tu, kwa sababu tunasema Oktoba tunatiki. Kuna kauli nasema bora kula ugali dagaa kwenye amani kuliko biriani kwenye vita. Kwa kumalizia, tunaelekea uchaguzi mkuu. Nini kauli yako kwa Watanzania wote kuelekea kupiga kura?
Kauli yangu ni moja tu, tujitokeze wote, tumpigie kura mama yetu Samia Suluhu Hassan, tuwapigie kura wabunge wetu wa CCM, na mimi kama mmoja wapo jimbo letu la Vunjo, basi tupate kura zote na madiwani wetu wa CCM wote wapige kura Oktoba 29 tukatiki.
Mheshimiwa Abubakar, umepita hapa.
Amina, nashukuru.
Huyu ni mheshimiwa mgombea wa jimbo hili la Vunjo, huku Mheshimiwa Kola ambaye kama ambavyo umemsikia akisema jina lake angependa kuitwa Abubakar, kama hivi ambavyo umeona. Nikwambie tu kwamba hii ni Swabirina Online TV. Matangazo haya ni ya moja kwa moja toka muda baada ya kumalizika kwa swala ya Isha, na sasa tukiwa tunaelekea mwishoni mwa jambo letu, kama hivi ambavyo mmesikia mengi yakiwa yamezungumzwa. Shukrani kwenu nyinyi wote ambao mmetuunga mkono, mmetusapoti kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko pamoja. Wengi tumewaona ambao mmetufuatilia, comment zenu zile tumezifanyia kazi, lakini pia endeleeni kuangalia Swabirina Online TV. Nikwambie tu kwamba ni nuru katika imani, si tuko pamoja hapa nanyi kuanzia muda wa juzi, jana na leo, tukiwa tunahitimisha saizi muda wa saa 7:07. Endelea kuangalia Swabirina Online TV. Nyuma ya kamera alikuwepo ndugu yangu Jafari Chins kuhakikisha kwamba picha na sauti unavipata vyote kwenye ubora wa hali ya juu. Sauti hii ni ya kwangu ambao unaisikia wewe. Jina langu ni Sheikh Mungia Sheikh, wengi hupenda kuniita Baby Face, sura ya kitoto.
Madrasatu Sharq Islamia Shidieni.
Endelea kuangalia Swabirina Online TV. Nikwambie tu wabilahi taufiki. Maasalam.